Warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Fahmi Zamil, ni site engineer wa Tongoni. Mradi wetu huu wa hospitali ya wilaya tuko nao mpaka sasa wiki ya 10 na hii iliyoanza jana ni wiki ya 15 ya mradi. Na kwa hiyo tumebakisha wiki 13, 12 ili kuweza kukamilisha huu mradi. Tumejipanga kwa dhati kuhakikisha kwamba tunatekeleza mradi huu kwa kufuata vigezo pamoja na kuendana na muda mwafaka. Kwa hiyo niseme tu niwakaribishe katika saiti yetu hii na niwatakie Ramadhani njema.
Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Waheshimiwa viongozi wengine wote, itifaki inazingatiwa. Asalamu alaykum. Mheshimiwa, kwenye site yetu hii tofauti kidogo ujenzi na kwenye site nyingine, hii yote inapanda juu ni ghorofa. Kutoka kote kuna ghorofa, kuna majengo ya chini. Lakini hii majengo yote ni ya ghorofa, na sababu kubwa ni eneo hili. Eneo hili ni finyu sana. Kwa hiyo ilibidi tu redesign upya, kwa hata mkandarasi alichelewa kuanza. Ibidi mchoro tupitie upya, tuanze upya. Lakini pia na challenge hiyo, ukiangalia hapa jengo nalo liko chini ya ardhi, sababu kuna mlima mkubwa mno. Lakini ukienda kule foundation iko juu zaidi yangu mimi. Kwa hiyo tukikaribia mwisho itabidi tutengeneze landscape ya kukata ili tuweze kujua namna ya kuingia huko ndani. Lakini mbali ya hayo tuna majengo yale mengine matatu kwa manne ambayo unayajua, mortuary tumejaribu kuibana bana hapo kidogo, lakini tuna issue ya laundry pamoja na kitchen ambayo bado eneo halijapatikana. Eneo la huku tunaona kuna eneo kwenye uwanja, lakini hapa pana pegi za watu wa ZECO ambayo wana buffer zone ya hii high tension ambayo hatuwezi kuivuka. Ukiona pana uwanja mkubwa tu, lakini kuna beacon za ZECO ambayo sababu ya high tension hii si salama kwenda kujenga karibu na yale mawaya. Kwa hiyo tumeheshimu hiyo mipaka ya ZECO kwamba hatuwezi kuingia kule. Kwa hiyo tuna challenge kidogo, tunafikiria je tufanyeje. Kuna baadhi ya majengo hapa, mheshimiwa tusamehe tu kwa sababu Lumumba iko karibu pale, atumie kule. Hilo nafikiri mtafanya maamuzi nyinyi, mtatushauri. Lakini tukija kwenye kazi wenyewe, kama tunavyoona kazi inaendelea vizuri, lakini yale usiyopenda hapa yapo. Na kwa site hizi za CRJE yananikera zaidi ni kuliko site nyingine, na kwa sababu ya tunapokuwa na international company tunatarajia speed iwe kubwa kuliko local companies. Kwa hiyo yale matarajio yetu basi kwa ilikuwa ni mara 10 zaidi kuliko kampuni zile ambazo ni zetu sasa zinaanza ni changa, zinaanza kuinuka, local companies. Moja sababu ya equipment, wao wana equipment za kisasa inakuwa mara nyingi na wameendelea mwanzo kwenye mambo haya kuliko sisi. Kwa hiyo niseme kwenye maendeleo tuko vizuri, lakini kwa speed tunayoitaka bado hatuko vizuri, na tumeongea na wao muda tofauti kutafuta mbinu za kubadilisha utaratibu wa kufanya kazi ili speed iongezeke. Lakini leo hii nitaongea pia na mkurugenzi wao wa nchi, country director, kumwambia namna ya kutoa priority kwenye haya majengo ili iendane na kasi tunayoitaka. Umeona.
Mheshimiwa Makamu, na mimi niungane na wengine wote kwanza kumshukuru Allah kutuwezesha kufika siku hii ya leo. Nafikiria ni siku ya tano ya ziara yetu hii tangu tuianze katika miradi yetu mbalimbali ya elimu, ambapo tumekuwa tukiangalia maendeleo ya ujenzi wa madarasa ambayo aidha yameanzwa na wananchi au madarasa ambayo tumeamua kuongeza katika skuli mbalimbali au uradi wa majengo mapya kama katika sehemu hii ambayo tuko nayo. Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, jengo hili ambalo tuko nalo la Binti Amrani ni ujenzi wa skuli ya msingi ya ghorofa kwa mara ya mwanzo katika miradi hii ya pesa ya Uviko. Tumeamua sisi kama wizara na kwa serikali kwa ujumla kujenga majengo ya ghorofa kwa ajili ya kupunguza changamoto ya wanafunzi wengi kurundikana katika darasa moja. Mheshimiwa Makamu, wewe mwenyewe ni shahidi, tumefanya ziara katika maeneo mbalimbali na kukuta wingi wa wanafunzi katika madarasa ambayo kwa kweli sisi kama walimu tunasema mazingira yale sio rafiki kwa kujifunza wala kufundishia kwa wanafunzi wetu. Na kama nia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tangu ilipoasisiwa ni kuhakikisha kuwa wananchi wanapata elimu bora katika mazingira ambayo yana ubora, na hii ni miongoni mwa jitihada zinazochukuliwa na serikali kuona kuwa elimu bora inapatikana kwa wananchi wote. Mheshimiwa Makamu, jengo hili lina jumla ya madarasa 29, ofisi za walimu, Vyumba vya library pamoja na laboratory, lakini na huduma zote za msingi zimo katika jengo hili, na kama ambavyo umeliona liko katika hatua ya kupandishwa floor ya pili, tunatarajia ifuatie ya tatu, kwa sababu ujenzi wa hapa kama ambavyo engineer akasema ni G+2. Mheshimiwa Makamo, tumeridhishwa sisi kama wizara hatuna mashaka na spidi ya mkandarasi huyu katika ujenzi wake, na leo hakutupa ile programu yake, lakini huwa anatuambia kama tuko mbele kwa ya muda ambao tumejipangia. Lakini katika kampuni zetu zote ambazo tuko nazo Wizara ya Elimu, kampuni ya STEAM ndio inayoongoza kwa wafanyakazi wengi. Kwa hiyo ile dhamira ya serikali ya kuona kuwa miradi hii ya Uviko sio tu kama itanufaisha wanafunzi ambao wako hapa, lakini hata vijana ambao wapo kwa zile ajira za muda pia wao wananufaika. Kwa hiyo ndugu zetu hawa wa STEAM wametuunga mkono kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wanayo asilimia kubwa sana ya wazawa ambao wako wanafanya kazi katika hatua mbalimbali wakati wa ujenzi unaendelea. Tumekuwa tukifanya ziara za mara kwa mara katika miradi hii, na kila tukija hali inakuwa inaridhika, na ukija site unawaona vijana wako. Vijana we wako kazini, vijana wako kazini. Mheshimiwa Makamo, kazi inaendelea. Kwa Mheshimiwa Makamo, kwa heshima na taadhima, baada ya utangulizi huo nikukaribishe.
Kwa Biti Amrani ambapo kuna ujenzi wa skuli ya msingi ambayo inategemewa kukamilika ndani ya kipindi cha miezi mitatu, miwili mitatu inayofuata. Ndugu wananchi, maelezo ya wataalamu tumeyasikia na maelezo ya wizara tumeyasikia, lakini pia mkandarasi wetu ametupa assurance kwamba kila kitu kinaendelea vizuri. Kimsingi hili halizuiwi na mabati, maana yake nadhani limeshapita mabati. Tunaona labda uwe mfupi kama Mheshimiwa Lela hivi, lakini sisi ukipita huko unaona kwamba mambo yanaendelea. Hatua iliyofikia kwa maelezo ya mkandarasi ni nzuri, ingawa mie Mheshimiwa Waziri kawaida yangu ni ile ile tu, huwa napenda kusema maelezo haya huwa napenda awe pande mbili, mkandarasi lakini na mshauri elekezi, ambaye mshauri elekezi anafanya kazi kwa niaba ya serikali. Kwa hiyo bado katibu mkuu alishaniahidi kwamba kesho mshauri elekezi nisisitize tena, kuna umuhimu mkubwa wa Wizara ya Elimu kuwa na mshauri elekezi. Miradi hii ni mikubwa sana, na technicality za ujenzi hizi hakuna ambaye anaweza kuzijua kati yetu sisi zaidi ya hawa wataalamu wenyewe. Pamoja na kwamba juhudi ya wenzetu kampuni hii kwa kweli ni kubwa. Juzi nilikwenda pale Kwerekwe D na G, progress ni nzuri sana, na leo tumekuja hapa, progress ni nzuri sana, na ile ya Lumumba ya kwenu, na tumekwenda asubuhi Lumumba pale, kwa kweli progress ni nzuri. Nia yetu ni hiyo, na mimi naamini nia ya wakandarasi ni kufanya vizuri zaidi. Tumekuwa tukifarijika sana kadiri tunapokwenda, hali inaendelea vizuri kama hii. Nichukue nafasi hii kukupongeza sana mkandarasi pamoja na timu yako kwa kazi nzuri ambayo unaweza kuifanya. Pongezi hizi sizitoi kila pahala. Nilikotoka sikutoa pongezi, na nilipiga bakora kidogo, ingawa aliona labda maana anasema kweli, kama kuna kitu sikipendi kwenye eneo hili, kuja ukiniambia kwamba tuko nyuma kwa wiki moja, tuko nyuma kwa wiki mbili. Mimi sioni sababu. Fedha zipo, utaalamu upo, leba wapo, kwa hiyo sioni sababu kwa nini uwe nyuma. Sasa na hakika mkandarasi fedha umeshapata. Sasa kama fedha tayari, na juzi nilikuahidi pale kwamba fedha utazipata haraka, kazi iendelee. Na mimi nakuhakikishia tutaendelea kukupa ushirikiano mkubwa sana, na fedha zako zote zipo. Wewe ukikamilisha certificate ikienda kule ndani ya siku mbili tatu zitakuwa imekamilika, fedha zinaendelea. Kwa hiyo endelea tu kupambana na ujitahidi quality, naamini wa mainjinia wetu wapo, lakini na mshauri elekezi atakuja, mshirikiane naye, lakini na wananchi wote wa jimbo hili la Mpendae niwashukuru sana. Mheshimiwa Mwakilishi, nikushukuru sana pamoja na wananchi wote wa jimbo hili la Mpendae kwa kweli kwa juhudi. Tulipoanza hapa mimi niliamua kesi hapa, maana ilikuwa vurugu kweli kweli hapa, mpaka mkuu wa mkoa akasema hapana, lazima mkakae halafu mniletee jawabu. Siku hiyo hiyo saa 11, saa 1 nikawa nataka jawabu, maana sikuwapa hata siku moja.
Lakini mambo yalikwenda vizuri. Unajua busara ikitumika kila kitu kinakwenda vizuri. Na washukuru sana kwa kweli kwa kufanikisha hadi leo hapa tumeendelea kupata matumaini yale ambayo maelezo aliyokuwa anatupa rais wetu Dr. Mwinyi, sasa kila mtu anaona faida yake. Niwahakikishie wananchi wa jimbo la Mpendae na wananchi wengine, skuli hii ni mali ya serikali, watasoma wanaotoka Mpendae na wasiotoka Mpendae. Kwa hiyo kila mmoja aendelee kutoa mashirikiano kwa namna moja ama nyingine. Tuwape mashirikiano Wizara ya Elimu, tuwape mashirikiano wakandarasi wetu, lakini na serikali zetu za wilaya na mkoa ambazo zinafanya kazi kubwa kuhakikisha usalama lakini na mafanikio ya miradi hii inaendelea vizuri kwenye wilaya zao na kwenye mkoa wao. Mheshimiwa Waziri, niendelee kukushukuru sana pamoja na timu yako, wewe naibu waziri, lakini na katibu mkuu na timu zao zote za wataalamu. Kwa kweli kazi inaendelea vizuri na hii inanipa moyo sana. Na kadiri ninavyoona hivi napata ile ari sasa ya kumwambia Mheshimiwa Rais, sasa tukimaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika ratiba zako inshallah ikikupendeza, basi upange siku moja uje uone maeneo, uchague tu baadhi ya maeneo uende utukague, alafu utupe mwongozo wako. Na inaendelea kunipa moyo kadiri ninapoona mambo yanaenda vizuri hivi. Kwa hiyo niwahakikishie Wazanzibari kwamba kazi hizi zinaenda vizuri, na tukifika mwishoni mwa mwezi wa 6 ama mwanzoni mwa mwezi wa 7 kwa mujibu wa mikataba ile, tutakuwa tumefika hatua nzuri sana. Lakini wanafunzi mko hapa. Wanafunzi, kazi yenu si mnaijua? Ipi kazi yenu? Kusoma. Ya, hiyo ndo kazi yenu. Nyie someni. Nyinyi someni, serikali ya Dr. Mwinyi itahakikisha kwamba mnasoma kwenye mazingira mazuri. Mkimaliza fedha za mikopo zitakuwepo, mkasome elimu ya juu, baadaye mje mfanye kazi. Naamini wako ambao watapenda wawe walimu, wako ambao watapenda wawe madaktari, wako ambao watapenda wawe mainjinia. Yote fursa hiyo itapatikana Zanzibar chini ya uongozi wa Dr. Mwinyi. Dr. Mwinyi oye!
Sema na malipo ya sisi tunaofanya hizi kazi. Hizi kazi ni ngumu na ni nyingi. Sisi hatulali usiku na mchana, tuafutari mabati. Qur'ani yetu sie ndo hii hii, hatuna muda wowote, masaa 24 Unguja, Pemba hatulali. Na wenzangu wengine hawa ni wanawake huko kwao hata hawajulikani kama wameolewa hawakuolewa. Yaani ni kazini tu muda wote. Lakini mheshimiwa, tushaenda Pemba na tuseme 2 weeks, lakini bado unabidi utoe pesa yako mfuko na pesa zipo. Lakini hujalipwa pesa 2 weeks hii, tukienda wiki ya tatu na nafikiri washaniambia si hatuendi tena, hatuwezi kunani wakati pesa zipo. Lakini sio wengine hatujalipwa mshahara leo siku ya 12 na sababu hatuijui sababu ya msingi. Kwa hiyo hili nafikiri nalo ukiacha kandarasi, lakini na sisi kazi ni ngumu sana, tunatumia akili ya ziada. Angalia miradi 11 hii si midogo, lakini ikiwa huwezi kuonekana na wewe juhudi yako kimaslahi kidogo inakuwa inasumbua kidogo.
Sisi jinsi ya furaha ambayo tunayo, mimi sifikirii kama tutaendelea tukiendelea kusema yale yalokuwepo tutatoa ladha, lakini nataka niseme jambo moja tu zuri. Katika jimbo letu la Chumbuni, kabla ya kupata mradi huu, tulikuwa tuna kituo chetu cha mama na mtoto ambacho kilikuwa labda kina miaka kama 4, almost kama miaka 4. Lakini kabla ya hapo ilikuwa ndio kituo kikuu cha wanaita hospitali ya malaria. Ile hospitali ya kipindupindu ikawa tena watu wanatoka wapi wanaletwa hapa. Sasa moja ya furaha yetu sisi, kwanza hospitali ya kipindupindu imeondoka ndani ya jimbo letu, kwa sababu ilikuwa ikiandikwa Zanzibar kipindupindu, wapi? Chumbuni. Sasa kiasi ambacho na sisi ambao tunaisimamia Chumbuni, ikitajwa kipindupindu unajificha hivi. Kama zamani ilipokuwa hapa ikitajwa punda, basi unakaa pembeni hivi unajifahamu, mimi napita tu kule Sky. Lakini sasa hivi kupata hospitali hii, huduma zote ambazo mkurugenzi amezisema ni shida kubwa ambayo ilikuwa ipo tangu kipindi cha nyuma, lakini sasa tunachotaka kufikiria mbele yetu ni kupata kitu kizuri na kitu bora ambacho tunaamini hichi kinachofanywa hapa, usimamizi wa Dr. Hussein Mwinyi na wewe Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunaamini tutapata kitu kizuri. Kwanza ni muda mfupi, tuna matarajio, mshauri mwelekezi ametuambia June July tutapata hiki kitu.
Tumekubali, na ndiyo maana sisi viongozi wa jimbo la Chumbuni baada ya kuondoka kituo hichi tukaamua kutengeneza kituo chetu kule cha Tembra. Kwa hivyo huduma zile ambazo tulikuwa tunazipata hapa, labda mambo ya kuzaa tu, lakini nyingine zote tunazipata kule ambako tumetoka. Kwa hivyo tunataka kuipongeza serikali, lakini pia yale ambayo wamesema tutachukua labda miezi wiki ambazo zimepungua, sisi tunapenda tuwahimize kama wanachumbuni wajitahidi. Si tunaitaka sio June, si tunaitaka Mei hospitali wanachumbuni. Kwa hivyo tunataka kumwambia mkandarasi spidi aongeze, kwa sababu sisi tunaitaka zaidi kabla ambayo amewapa kazi. Kwa haya maneno machache, ilifanyika utafiti ikaonekana jambo hili hapa litaelekea, lakini Chumbuni tunataka kuahidi tutayatekeleza yote, lakini na nafasi zetu zilizobaki hakikisheni mnatupatia. Chumbuni oye!
Wilaya katika kuona tunawatafutia wajasiriamali maeneo mbalimbali ya kufanya biashara ndogo ndogo katika kujikimu kukaa kwenye maeneo salama. Mheshimiwa, kuna mtaalamu na mkandarasi wetu hapa ni yule yule Mheshimiwa Engineer Kanal Daima, mkuu wa JKU, ambaye ndiyo tumempa miradi yetu ya mjini na una
Viongozi wetu wote, wanafunzi na watu wote, asalamu alaikum. Hapa tupo katika ujenzi wa shule ya Binti Amrani, na kazi inayoendelea hapa ni ujenzi wa shule, jengo la shule ambao ndani yake kuna madarasa, kuna staff rooms, kuna experimental room, kuna library pamoja na vitu vingine ambavyo vitasaidia katika elimu. Tukianza moja kwa moja kwenye progress, shule yetu tulianza kuijenga tarehe 19 mwezi wa kwanza na mpaka sasa hivi tumeshamaliza siku 82 toka tulipoanza ujenzi. Kwa ujumla tumebakiza siku 100 kuweza kumaliza, ambapo ujenzi wetu utachukua miezi 6. Kwa sehemu ya progress, Mheshimiwa, tumekava asilimia 45. Hiyo ina include procurement pamoja na construction activities. Tuna matumaini kwamba tutamaliza on time. Mpaka sasa hivi hatuna challenge yoyote ambayo inatuzuia na progress. Tunaomba baraka zako na muda wowote mkijisikia, karibuni sana mtutembelee katika mradi wetu.
Sana, salamu alaikum. Mheshimiwa Makamu, niseme tu kwamba kama alivyotamka Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni kwamba ujenzi unaendelea. Hatua tuliofikia kama alivyosema mwenyewe mkandarasi asilimia 45, malipo tushafanya yote, hatudaiwi, kazi inaendelea, na nikiri kwamba hao wenzetu wanafanya kazi kwa weledi, kwa wakati, na tunaaminiana kwenye kazi yetu inakwenda vizuri. Mimi sina zaidi ya kusema, ni kwamba kazi inaonekana. Maneno yatakuwa madogo sana kwetu sisi. Kazi ni hiyo hapo. Asante sana mheshimiwa.